Maafisa wa kijeshi wametangaza kwenye televisheni ya taifa nchini Gabon kuwa wamechukua mamlaka kutoka kwa Rais Ali Bongo. Aidha, wanajeshi hao wametangaza kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa Jumamosi ambapo Rais Bongo alitangazwa mshindi. Tume ya uchaguzi ilisema kuwa Bongo alishinda kwa chini ya thuluthi mbili ya kura katika uchaguzi uliotajwa na upinzani kuwa ambao ulisheheni udanganyifu mkubwa. Familia ya Bongo imekuwa madarakani kwa muda wa miaka 56 ambapo Ali Bongo alishikilia usukani mwaka 2009 baada ya babake Omar Bongo ambaye alihudumu kutoka mwaka 1967 kufariki mwaka huo 2009 baada ya kudumu kwa miaka 42. Aidha, wanajeshi wametangaza kuwa utawala wa Bongo haukuwa na uwajibikaji na umesababisha mgawanyiko nchini humo, hali ambayo inahatarisha amani na inatishia machafuko.
Allez-y. Allez-y. Prenez la peine de fermer les enveloppes.